Ameenda,
Haezi simama hata
ameshaepa.
hapa, haezi simama. Tuendelee tu.
Hebu nipatie Qur'ani 2:87. Mimi nahoji ndani ya Qur'an, niulize, je, wewe Yesu ulikufa ama ni porojo tunakuwekelea? Na kama wewe ni Muislamu na uko na swali, kiti iko hapo. Mwalimu ameshakimbia, anakuja dakika zimechelewa na anataka aongee sana, kisha anatoroka. Hataki kukaa hapa, maana anajua kenye kitamfuata nyuma. Soma hiyo andiko.
2:87 inaendelea kusema,
Sasa Qur'ani inasema hivi:
na hakika tulimpa Musa kitabu
na hakika tulimpa Musa kitabu,
na tukawafuatisha mitume wengi baada yake,
na baada ya Musa tukafuatisha mitume wengi.
na tukampa Isa mwana wa Mariam
Tukampa Isa mwana wa Mariam
hoja zilizo wazi
hoja zilizo wazi
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Nipatie Qurani 3:183. Kwa hivyo Qur'an imesema Yesu alipokuja alipewa hoja zilizo waziwazi. Sasa tunataka kuuliza, yule aliyepewa hoja ambayo ni waziwazi walimfanyia nini? Soma hiyo andiko 83.
3 mia moja na ngapi? 3:183 inasema hivi, wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba mwalimu, wala walikufikieni mitume kabla yangu
Naam. Sasa Qurani inasema walikufikieni mitume kabila yangu
kwa hoja zilizo waziwazi,
kwa hoja zilizo waziwazi, na tumeona Isa amepewa hoja zilizo waziwazi.
basi mbona mliwaua?
Ati mlifanya nini?
Mbona mliwaua?
Kwa hivyo waliokuja na hoja waziwazi walifanywaje?
Waliwawa
Na Yesu alikuja na hoja iliyo, yeye angepona wapi?
iliyo waziwazi.
Kwa hivyo Yesu
Alikufa msalabani.
na wakamuua. Nauliza ndani ya Biblia, je, ni kweli wewe Yesu ulikufa ama tunakuwekelea? 19 kitabu cha Yohana aya 33. Alafu tuingie kwa hiyo andiko lake la 4:177 tuweze kulifanyia operation. Hawezi simama hapa maana anajua yale yanayomfuata nyuma.
19:33 mwalimu.
Kama angekuwa mkweli angevumilia. Soma hiyo andiko
19:38.
33.